Ngosha pambana, simama utetee jamii.
La. Hii hali hii. La. Yaani hali ngumu hii. Ah, sijui niende kwa ndugu yangu. Ndugu yangu na yeye kaoa. Atanisaidia kweli huyu bwana mdogo huyu? La. Yaani la, najuta sana. Yaani hela zote nimechezea, nimezifanyia umalaya. Uhuni. La. Yaani hizi hela zilikuwa nyingi sana. Yaani naona hata aibu kwenda. Lakini ngoja tu niende. La. Nafanyaje? Mtoto wa kiume. Ngoja nijaribu tu kwenda. La. Lakini uko vibaya, hata mia mfukoni hamna.
Huyu jamaa aliondoka na mali za urithi nyumbani kwao, akawadhulumu ndugu zake. Sasa zimeisha. Katumia pesa zote. Aliuza mashamba, majumba, hata magari.
Da.
Sasa anasita kurudi nyumbani kwao.
Niende nisiende?
Hebu ngoja kwanza fuatilia tuone itakuwaje hapo.
Moyo wangu unasita kwenda.
Hebu endelea kufuatilia, mimi ngoja kwanza nikae pembeni nikuachie.
Yaani nilikuwa na hela nyingi.
Asante sana.
Wadogo zangu niwadhulumu, nikauza mashamba, nikauza nyumba. Eh? Nikadhulumu hela zote nikaondoka nazo. Zilikuwa hela za urithi hizi. Si aibu hii, fedhea hii. Sina tamia. Ngoja niende tu lakini. Ngoja niende.
Sipata viatu.
Kilio cha chuma kinalindima mbali,
Eh, halo. Eh, ndugu yangu.
historia inaandikwa.
Eh, vipi? Eh?
Katika giza la vita tunatafuta nuru.
Bwana mdogo, bwana mdogo. Mdogo. Oyo, oyo, oyo. Oh.
Oho.
Na yangu naishi hapa.
Ah, mimi niko fresh.
Siku nyingi sana ndugu yangu.
Ah, vipi ndugu yangu?
Wow, ndugu yangu.
Kaa kwanza, kaa kwenye gogo hapo.
Da, sawa sawa ndugu. Wewe mimi nikae hapa. Da.
Ah, niambie.
La, nimechoka.
Ah?
La, nimechoka sana. Za siku ndugu yangu.
Ah, nzuri.
Ndio.
Ah, niambie lakini.
Vipi kuhusu ndoa?
Ah, wala wewe.
Eh?
Mimi nipo bwana na majukumu yangu. Bado napambana, nipo na majukumu yangu.
Ndio, ndio. Shukuru.
Huko unakotoka wewe.
Ah, mimi sijambo.
Mm.
Sijambo kiasi lakini ndugu yangu nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida ndugu yangu.
Haya, shida gani?
Mimi nimeona kwa kuwa niwakosea kipindi cha nyuma kile, nilikuwa nimeondoka. Kumbe sikujua kama nitakutana na changamoto za maisha.
Eh.
Yaani pamoja na kwamba niliwatenda kosa sana bwana mdogo. Ila kutokana na shida nimeona bora nijilete tu. Mimi si unakumbuka bwana mdogo mimi mali zote za urithi niliondoka nazo. Niliuza mashamba, nikauza nyumba, halafu nikaondoka. Ila zote hela zote nilizimaliza ndugu yangu yani. Ndugu yangu nilikuwa nafanya anasa huko uhuni. Hela zote zimeisha. Mimi niliona kwamba nijaribu kwanza, alafu ndio sasa nikisha hatimaye nimefilisika kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo nimekuja tu na mambo mawili. Ndugu yangu naomba tu unisamehe vile vile, na nimesikia kwamba umeshaoa, umeshakuwa na uwezo kidogo, unaweza kunisaidia mimi. Achana na ya nyuma.
Ah, bwana wewe sikiliza nikwambie.
Naam.
Eh, nisikilize nikwambie kwa sababu wewe kumbe yashakukuta huko ndio unakuja unakumbuka sasa hivi tuna ndugu. Wewe uliondoka ukajua labda mimi sio sisi sio ndugu zako. Mimi sasa hivi watu tuna majukumu yetu, tunalea. Sasa hivi wewe ndio unajileta tena. Sikiliza nikwambie.
Ndio ndugu yangu.
Wewe nilikukataa kuanzia siku ile ile.
Kwa nini ndugu yangu?
Wewe si ndugu yangu.
Tena nani?
Hamna siku ulioondoka hapa ndio siku uliokukataa. Yaani mimi sina ndugu na wewe. Wapi imeisha yani? Uliondoka ukajua kwamba labda mali zinaenda nazo kila mtu.
Mimi nijua kwamba kwa kuwa ni nyingi nitazizalisha ndugu yangu yani.
Haya, nenda ukachukua hizo ulizozalisha. Mimi sina ndugu tena. Nishamaliza. Umezimaliza ndio unakuja sasa hivi.
Sijategemea kama utaniambia hivi. Mbona zamani tulikuwa tunaishi na wewe vizuri?
Ndugu yangu nikwambie kitu, nikwambie kitu.
Naam.
Yaani wewe nisipige makelele mke wangu akasikia. Mwenye hakuna anayekujua kwenye upande wa familia yangu. Kwa hiyo niwasije hapo ukaitiwa mwizi. Haya, ondoka bwana, mimi sina ndugu na wewe. Ah bwana, ondoka. Mnakuja kusumbua watu hapa, tupo na stress zetu bwana, mnakuja kusumbua hapa. Nenda bwana. Ah, watu wengine bwana. Yaani wewe umeondoka na mali hapo unakuja kunisumbua mimi sasa hivi. Ah.
Anga langu halina mwisho na moyo wangu una uzito.
Ndugu wangu. Mdogo wangu huyu. Mbona kanifukuza?
Ngosha pambana ukiwa location, simama utetee jamii.
Leo na nani sasa? Mpaka tumbo linaniuma.
Ngosha pambana, simama utetee
Yaani sikuwa sijategemea kabisa. Yule mdogo wangu wa damu ananifukuza kweli. Hata siamini.
Anga langu halina mwisho na moyo wangu una uzito. Ngosha pambana ukiwa location, simama utetee jamii.
Wewe vipi wewe?
Kaka, wewe subiri kwa subiri.
Mdogo wangu.
Huko uliko unafuata nini sasa?
Mdogo wangu. Sina pa kulala. Nalala popote tu mdogo wangu.
Sasa ni bwana matatizo haya.
Mdogo wangu sina nguvu kabisa. Naona
Hebu amka, hebu amka kwanza, hebu amka. Nguvu zenyewe huna wewe.
Mdogo.
Sasa wewe kuanzia leo ya sasa hivi hapa utakuwa unaishi nyumbani.
Naam bwana mdogo.
Ila kwa onyo hili moja. Kwa hiyo
Mdogo wangu, yaani nakushukuru sana mdogo wangu yani.
sawa, hebu sikiliza. Ukirudia hiyo ni kwa sharti pia mimi nakuua kabisa. Sababu sasa utakuwa ushajua. Ah, mimi nishakwambia hata mwanzo ulikuwa unasema hivi.
Yaani mdogo wangu mimi siwezi kurudia kosa. Nimejifunza kabisa. Ndugu yangu.
Ndio mjue kwamba hii matatizo mengine baadaye yanakuletea madhara.
Siwezi kurudia.
Hebu amka.
Katika giza la vita tunatafuta nuru. Kwa damu yetu tutasimama imara. Anga langu halina mwisho na moyo wangu una uzito. Ngosha pambana ukiwa location, simama utetee jamii. Ngosha pambana, simama. Anga langu halina mwisho na moyo wangu una uzito. Ngosha pambana ukiwa location, simama utetee jamii. Ngosha pambana, simama utetee jamii. Kilio cha chuma kinarindima mbali, ardhi inatetemeka, historia inaandikwa.
E Mungu tupiganie,
Piganie. Katika giza la vita tunatafuta nuru, nuru.
kwa damu yetu tutasimama imara.
Imara.
Yeah, thank you friends from Canada, USA, thank you friends and start China. Asante sana marafiki zangu mnayomfuatilia kutoka pande za Canada hata Marekani. Nashukuru sana China. Mimi Ngosha Pambana kutoka Location Bunju B Kitunda, Dar es Salaam. Asante sana wana mitandao ambao sijawahusisha. Nashukuru sana Facebook, nashukuru sana Twitter, nashukuru sana mitandao mingine hasa YouTube. Mimi Ngosha Pambana, nashukuru sana, asanteni.